Huyu Polepole kila siku anamsumbua rais, kila siku anamsumbua rais, lakini rais anapata kichwani mambo mengi ya uongo, umbea na utapeli. Bahati mbaya Mungu akamchukua. Kikatiba kwa ibara ya 44 akapatikana rais wa awamu ya sita ambaye ni Dr. Samia. Dr. Samia akasema kazi iendelee, kutokana na ile kazi hapa kazi tu, sasa kazi hizi ziendelee kwa sababu zimefanyika vizuri. Akaendelea kujenga miradi, lakini akatafakari, ujue tunaweza tukafanya kazi zikaendelea kweli kweli na watu wakakusanya kodi, kodi zikakusanywa kweli kweli, lakini mwisho wa siku utu haupo. Dr. Samia akawaambia viongozi wa TRA, viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi, lakini viongozi wote wa halmashauri, viongozi wakuu wa wilaya, sijui wakuu wa mikoa nani, viongozi wote unaojua wanatekeleza majukumu ya kiserikali. Akaambiwa sasa tuwe na kazi na utu, afu tusonge mbele. Yaani sawa, huyu mtu ameshindwa kulipa hiki kodi, hebu jadiliana naye, msije mkafunga biashara tu. Ukifunga biashara hii ya huyu mtu leo hauzi, lakini kumbe mkijadiliana naye mkamalizana naye anaweza kuwa analipa serikali taratibu kuliko kulipa kwa mkupuo. Mtu unaweza kukutana na hela ya mkupuo kulipa lakini kumbe ukimwambia alipe kidogo kidogo. Dr. Samia akaja na slogan ya kazi na utu, tunasonga mbele.
Mnanielewa?
Na ndio maana mimi makamu mwenyekiti na katibu mkuu, na ndio katibu mkuu aliyefanya vizuri ndani ya Chadema, nakumbuka kipindi hicho, na aligombea urais na aliwapa wabunge wengi.
Taifa ameshika vyeo viwili.
Maana yake huyu mtu ana akili timamu, mpaka anachukua kalamu anaandika kitabu hiki nyuma ya pazia. Ameandika hapa, naomba leo niache haya mambo mengine nisome hapa tu. Leo nikitazama imani, leo nikitazama nyuma, sina hakika kama viongozi wangu wa Chadema walikuwa kweli na nia na imani iliyotuunganisha ndani ya chama kimoja cha siasa. Ninatafakari tukio la kusikitisha la kutekwa na kupigwa na kuumizwa na kutupwa baharini Ununio, ambapo mimi nilifichwa mpaka miezi miwili. Mimi Dr. Slaa nilifichwa mpaka miezi miwili. Bwana fulani fulani, naomba nimweke pembeni ili asije kusema namtaja. Sawa? Ninatafakari tukio la kumwagiwa tindikali alilofanyiwa Bwana Musa Tesha. Sawa? Tindikali, angalia yule kijana, mchukueni mumweke hapo. Angalia chama cha siasa kilimwagia tindikali yule kijana. Ana maisha magumu mpaka leo.
Nadhani unamsikia.
Wakati mwingine Polepole ameshakuwa mbea na bahati nzuri uje Polepole ameishiwa hoja, na niliwaambia muda wa siku utafika ataishiwa hoja. Ndio maana sasa hivi ujue kale kajamaa kana haiba. Hata kwenye TV unakaona kwa sababu ya yale matatizo kalionayo, unaona hata uso umeharibika, umekongoroka. Unajua mimi niwe na hela kama yule jamaa, siwezi kuwa kama vile. Kwa hiyo kale kameishiwa hoja. Ameanza mdogo mdogo, hoja zimekata kwa sababu hana hoja. Na hamna mtu yote anayemjibu. Amebaki kuparanganya mwenyewe, anahangaika mwenyewe, anazungumza mwenyewe. Jeshi letu la polisi limemwambia kama ana ushahidi wa hayo mambo aje aripoti, aseme ana ushahidi, akae kimya. Ila kwa sababu yeye ameshajikana, ameshakana nchi yetu, na ndio maana yeye anabwabwaja tu. Leo anakuambia Ikulu alitaka kupigana. Hivi kweli Ikulu watu wanapigana? Tena anawataja wazee fulani, oh, ulizeni mzee fulani, ulizeni mzee fulani. Hivi kweli mimi najiuliza, tumekuwa na wenezi wa Chama cha Mapinduzi wangapi nchi? Yaani tumekuwa na wenezi mpaka leo tuna kiongozi. Hivi kweli katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo anahusikaje na serikali zaidi ya kutoa maelekezo tu? Leo muda wote umbea Ikulu. Unajua wakati mwingine, ngoja nikwambie ndugu yangu, mimi yule mzee ambao wao hawataki kumaliza msiba alikuwa kama mzee wangu, Dr. John Pombe Magufuli. Unajua wakati mwingine unapokuwa na viongozi hata kwenye ofisi yako, hata ninyi kwenye ofisi zenu, mkiwa na viongozi wa mbea wa mbea, all the time mbea, all the time mbea, tafakarini sana, tafakarini sana, jiulize, lazima upate pressure ufe. Mimi nakwambia, mimi kwenye ofisi yoyote ninayofanya kazi, hata nikifungua biashara, nikigundua huyu mfanyakazi wangu mbea, namfukuza pale pale. Polepole alikuwa mbea, na ndio maana hata unaona anavyozungumza mdomo wake ni umbea, uongo mtupu, anatunga mambo ya uongo. Siku moja alikaibua kajamaa kamoja kajarua huko, Aliposema Membe ndio alimuua nani? Umbea tu. Kwa hiyo watu wa Mbeya hawa, ndugu yangu, muepuke sana. Ndio maana sasa hivi mlikuwa mnatafuta content, sasa kaishiwa content. Sasa hivi amekuwa anabwabwaja. Japo watu watamfuatilia kwa sababu anajua. Mara sasa nasikia anaongelea utu. Utu sijui umekuwa wimbo wa nani wa nani yule utu wimbo wa nani yule wa Alikiba utu. Nimesikia anazungumza sasa utu. Eti utu gani mnaozungumzia? Dr. Samia alikaa kwenye serikali ya awamu ya tano. Wakaanzisha slogan inaitwa hapa kazi tu. Wakapiga kazi kweli kweli. Walivyoenda, bahati mbaya kwa ajili ya umbea wa huyu Polepole, kila siku anamsumbua rais, kila siku anamsumbua rais. Lakini rais anapata kichwani mambo mengi ya uongo, umbea na utapeli. Bahati mbaya Mungu akamchukua. Kikatiba kwa ibara ya 44 akapatikana rais wa awamu ya sita ambaye ni Dr. Samia. Dr. Samia akasema kazi iendelee kutokana na ile kazi, hapa kazi tu, sasa kazi hizi ziendelee kwa sababu zimefanyika vizuri. Akaendelea kujenga miradi, lakini akatafakari, ujue tunaweza tukafanya kazi zikaendelea kweli kweli na watu wakakusanya kodi, kodi zikakusanywa kweli kweli, lakini mwisho wa siku utu haupo. Dr. Samia akawaambia viongozi wa TRA, viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi, lakini viongozi wote wa halmashauri, viongozi wakuu wa wilaya, sijui wakuu wa mikoa nani, viongozi wote unaojua wanatekeleza majukumu ya kiserikali. Akaambiwa sasa tuwe na kazi na utu, afu tusonge mbele. Yaani sawa, huyu mtu ameshindwa kulipa hiki kodi, hebu jadiliana naye, msije mkafunga biashara tu. Ukifunga biashara hii ya huyu mtu leo auzi, lakini kumbe mkijadiliana naye mkamalizana naye, anaweza kuwa analipa serikali taratibu kuliko kulipa kwa mkupuo. Mtu unaweza kukutana na hela ya mkupuo kulipa lakini kumbe ukimwambia alipe kidogo kidogo. Dr. Samia akaja na slogan ya kazi na utu, tunasonga mbele. Na ndio maana mimi huko nyuma nilifanya kazi sehemu moja hivi. Kipindi hicho cha hao hilo tapeli hilo Polepole hilo. Kipindi hicho mimi nimefanya kazi. Tumefukuzwa watumishi kwenye sekta binafsi. Tumefukuzwa watumishi wengi, maana familia zetu zinaenda kuishije? Kipindi hicho tumefanya kazi, wakaanzisha tu mradi mmoja wa ajabu ajabu pale, tukaumizwa na familia zetu. Kwa hiyo ndio maana Dr. Samia haya aliyasikia. Tunapokuwa na rais msikivu, haya mambo yote ndio mnaona yanafanyika hivi. Kwa hiyo rais msikivu akasema hapana, tunaweza tukafanya kazi kumbe tunaumiza watu. Tunaweza tukapiga kazi kumbe tunaumiza watu, hebu tuwe na kazi na utu. Hayo ni maelekezo ya kiongozi wetu mkuu wa nchi. Yaani ukiona mkuu wa nchi, ngoja nikwambie ndugu yangu, mkuu wa nchi anapoongea kitu, viongozi wote kuanzia mkoani, kuanzia wilayani, kwenda mpaka vijiji, viongozi wote wa kiserikali wako masikio, wanasikia nini anachokisema mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi atakachokisema chochote ni maelekezo, ndugu yangu. Na ndio maana yale maelekezo anaposema kazi na utu tunasonga mbele ni maelekezo. Sasa ndugu yangu, wakati mwingine nataka niwakumbushe hao watu, inawezekana uelewa wao ni uelewa au hawajui au sijui au huyo malaya mchafu ule Chodangwa, nataka nimueleze Mange Kimambi huyo malaya msafi, nataka nimueleze huyu jamaa ambaye ana watoto, lakini hata muaini akiwa gerezani kule naye aelewe, hata huyu Mlakichuri chizi ambaye yeye sasa hivi anapanga mkakati wa kuleta Wakenya kuingiza barabarani, yeye anafuata Wakenya Kenya. Wale Gen Z huyu ndio maana aliua hadi mdogo wake John Heche. Ile kaburi ya mdogo wake mnaliona, yeye ndiye alisababisha afe kwa sababu ya ujinga wake. Sasa mimi nataka nitoe uelewa kidogo kupitia kitabu cha Nyuma ya Pazia cha Dr. Slaa, Chadema iliyosalitiwa. Hiki ni kitabu cha Dr. Slaa. Mkitaka mkizumu, mkivute. Kitabu cha Dr. Slaa kinaitwa Nyuma ya Pazia, kitabu cha Dr. Slaa Nyuma ya Pazia. Huyu hapa Dr. Slaa, hiyo nini hiyo hapo. Mnaona? Sasa mimi nataka nikumbushe. Kuna yule binti wakati ananijibu yule malaya mchafu Recho Dangwa, alizungumzia kitu kimoja kinaita utekaji. Yaani akaniambia hivi, wewe yona yote unayaona si masuala ya utekaji, si masuala ya nini, huyaoni? Nikasema nije tupate uelewa kidogo kupitia Dr. Slaa. Dr. Slaa alikiandika hiki kitabu mwaka ilivyosalitiwa 2015. Ngoja tusome ili muelewe, na mkitoka mkakinunua hiki kitabu ili Watanzania waone namna gani tunazungumza sisi watu ambao sio watu wanabwabwaja.
Amekiandika mwaka 2015 hiki kitabu. Sasa naanza leo. Walipuuza lengo hasa la chama cha siasa. Yaani chama cha siasa lengo lake kubwa ni kuchukua dola. Na kuchukua dola kwa malengo ambayo wanataka waende kuliongoza taifa. Umeona kwa wenzetu hapa juzi, alichukua kiongozi wa upinzani Hichilema. Mmeona juzi Malawi nafikiri. Mmeona. Ameingia madarakani, ameongoza miaka 5, wananchi wamemrudisha aliyekuwepo Peter Mutharika. Si mnafuatilia vizuri? Yaani chama cha upinzani kilichotapeli watu wa Malawi kwamba anapatikana kiongozi ambaye anaenda kuongoza taifa kupitia chama cha upinzani, wakamchagua kwa kishindo. Ameingia madarakani, ameshindwa kuongoza nchi. Leo amemrudisha Peter Mutharika. Mnaona ameshinda kwa kura nyingi sana. Yule aliyekuwa madarakani aliyemuondoa, wamemkumbuka, wamemrudisha madarakani. Na ndio maana leo mnapoona huko wenzetu wa Libya wanamkumbuka Gaddafi, wanamkumbuka sio kwa sababu, wanamkumbuka kwa sababu ya matendo. Ndio maana nawakumbusha Watanzania leo haya mambo ya kuisingizia CCM waache, kwa sababu haya mambo yapo written kwenye vitabu. Mambo ya utekaji waangalie kwenye vitabu ambavyo viko humu. Dr. Slaa amezungumza humu mambo makubwa humu, namna ambavyo walianzisha chama cha siasa. Na nakwambia leo nakwambia Dr. Slaa alikuwa katibu mkuu wa baraza la maaskofu, alikuwa padri, alikuwa makamo mwenyekiti wa Chadema Taifa. Naomba mnielewe, naomba mnielewe. Dr. Slaa alikuwa makamo mwenyekiti wa Chadema Taifa, makamo mwenyekiti, cheo cha huyu Mrakichuri Heche huyu. Sawa? Baadaye akatoka hapo akawa mbunge wa Chadema. Baadaye akatoka akawa katibu mkuu wa Chadema Taifa. Hivi mnanielewa? Taifa ameshika vyeo viwili, makamu mwenyekiti na katibu mkuu. Na ndio katibu mkuu aliyefanya vizuri ndani ya Chadema, nakumbuka kipindi hicho. Na aligombea urais na aliwapa wabunge wengi. Maana yake huyu mtu ana akili timamu, mpaka anachukua kalamu anaandika kitabu hiki nyuma ya pazia. Ameandika hapa. Naomba leo niache haya mambo mengine nisome hapa tu. Leo nikitazama imani, leo nikitazama nyuma, sina hakika kama viongozi wangu wa Chadema walikuwa kweli na nia na imani iliyotuunganisha ndani ya chama kimoja cha siasa. Ninatafakari tukio la kusikitisha la kutekwa na kupigwa na kuumizwa na kutupwa baharini Ununio, ambapo mimi nilifichwa mpaka miezi miwili. Mimi Dr. Slaa nilifichwa mpaka miezi miwili. Bwana fulani fulani, naomba nimweke pembeni ili asije kusema namtaja. Sawa? Ninatafakari tukio la kumwagiwa tindikali alilofanyiwa Bwana Musa Tesha. Sawa? Tindikali, angalia yule kijana, mchukueni mumweke hapo. Angalia chama cha siasa kilimwagia tindikali yule kijana. Ana maisha magumu mpaka leo. Yuko Igunga. Mkitaka namba yake niwape. Chadema ilimwagia tindikali. Huyo huyo gari ya John Mnyika ndio ilienda kumwaga msitu wa Hani Hani. Walimwagia tindikali. Dr. Slaa anaandika katika msitu wa Hani Hani na kuharibu kabisa sura yake wakati wa uchaguzi mdogo Igunga. Kuna mmoja wamemtupa Ununio, wamempiga, wamemtupa wakajua amekufa. Haya matukio yananipa mashaka kama viongozi wangu kweli wanaamini walivyokuwa wanahubiri wanayahubiri leo. Sawa? Matukio yote haya yalifanywa na chama changu kupitia Red Brigade. Nilipowauliza mimi kwa nini walinificha mimi kama mtendaji mkuu wa chama, katibu mkuu, nilipewa maelezo mepesi tu kuwa wangeniambia mimi ningewazuia. Inatisha na kusikitisha, inaondoa uhalali wa Chadema wa kuihukumu CCM. Inaondoa uhalali kabisa. Anauliza Dr. Slaa, ni wangapi ambao wamefanyiwa na Chadema matukio kama haya na hatujui ni wangapi, na wamepanga kufanyia watu wangapi, kuwateka na kuwaumiza na kuwamwagia tindikali. Dr. Slaa anauliza kwenye kitabu chake hiki hapa, sio mimi, chukueni, nendeni ukurasa wa 262 kasomeni. Anzeni 161 kasome haya mambo haya yote haya. Dr. Slaa ameandika kwenye kitabu chake cha Nyuma ya Pazia kwamba Chadema ndio wanahusika kwenye matukio yote ya kuteka, kwa sababu ngoja niwaambie, yani mwaka 2012 Chadema waliofanya vizuri kupitia Dr. Slaa mwaka 2010 walikaa kikao wakasema tuanze kutengeneza mkakati sasa wa kuiondoa serikali ya CCM madarakani. Tunaiondoaje CCM madarakani? Tutengeneze mkakati wa kuteka watu maarufu. Yani Huyo muhaini huyo mnayemuona yuko gerezani aliuliza swali, hivi wapo akitekwa, kwa mfano kipindi hicho, labda nikupe mfano tu, akitekwa na Lelia Nkya kipindi hicho, au akiteka Kubenea na magazeti yake ya Mwanahalisi, itaonekana nani amemteka? Wanachadema wanajibu itaonekana ni serikali imemteka. Akasema mmenielewa sasa. Maana yake sisi Chadema walianzisha mkakati kupitia viongozi wao wakuu wateke watu maarufu au wateke viongozi wa Chadema, wale vijana vijana wadogo wanaoibukia. Wakishatekwa, wakiumizwa, wakitupwa baharini, wasiuawe, wawateke tu waumize. Itaonekana ni serikali ya CCM ndio imewateka. Kwa hiyo maana yake nini? Ikionekana ni serikali ya CCM itaondolea CCM uhalali kwa wananchi. Wananchi watajua kumbe ni chama cha watekaji. Yaani pamoja na mambo mengine, lakini itaonekana ni chama cha watekaji. Kwa hiyo mkakati ulitengenezwa na Chadema mwaka 2012. Na ndio maana nikawakumbusha tukio la kumteka kijana mdogo kabisa pale Msamvu pale muuza magazeti. Nimewambia yule kijana mdogo kabisa, walitoka mwezi Agasti wakati wa sensa, walitengeneza tukio wakati wa sensa, wakaenda kumuua Nyororo pale kijiji cha Nyororo, wakamuua nani mwandishi mwenzenu Mwangosi. Walitengeneza tukio la kuua. Wamemuua juzi kibinti mdogo kabisa wa chuo cha NIT hapa. Wamemuua binti mdogo kabisa hapa. Hao Chadema, na ndio maana kila tukio utawakuta Chadema. Atakumbuka nani? Msemaji wa jeshi la polisi atakumbuka mwaka 2021. Freeman alitengeneza tukio, aliacha maiti ndani nyumbani kwao huko kijijini Machame. Mwezi wa 9 mwaka 2021, Kingdom Hotel pale Mwanza akatengeneza tukio la kwamba kuna porojo porojo sijui za katiba. Eti akikamatwa ionekana alikuwa kwenye tukio la kuanzisha katiba sijui nini, kongamano la katiba. Lakini kiuhalisia sio kongamano la katiba, alijua anaenda kukamatwa kwa sababu ya mambo yake. Na ndio maana nakwambia haya matukio yote ndugu yangu naona leo namuona anaongea huyu jamaa ambaye amekuwa katibu wa itikadi na uenezi. Anawapa advantage watu ambao walimsingizia yeye na serikali yake ndio wanateka. Yaani yeye leo hawa watu hawa waliokuwa wanampiga yeye kipindi chake sijui utekaji, hawa watu waliokuwa wanateka wenyewe leo anawapa advantage huyo kichawi. Anampa advantage Tundu Antiphas Lissu ambaye anataka kukinukisha katika taifa hili. Alafu sisi mtu kama huyu tumuoneje? Sisi tunamwona fyatu. Kwa sababu mimi Joseph Yona nina kitabu hiki nakisoma daily hiki hapa, na matukio hayo mimi nilikuwa mule ndani. Na bahati nzuri leo msemaji wa jeshi la polisi yupo Misime pale. Na bahati nzuri mkuu wetu wa jeshi IGP ni Wambura ambaye aliokoa watu Ununio. Waliokuwa wanaenda kuuawa wamefungwa, wanapigwa. Ne? Watu wanakuja na pingu. Watu wanakuja na gari ya kipolisi nyumbani kwako. Watu wanateka. Leo haya matukio yote yanahusianishwa na Dr. Samia maskini wa Mungu. Hivi wewe dokta yule unayemuona apange mikakati ya nini? Mnawakumbusha mwaka 2002 Dr. Samia anaanza kurise kwenye siasa za Tanzania. Mwaka 2002 tunamuona Dr. Samia ni nani, yuko kamati kuu ya CCM. Mtu amekuwa waziri miaka 10 Zanzibar, baraza la wawakilishi miaka 10. Cheo ambacho alikiacha rais aliyekuwepo. Yaani Karume alikuwa na cheo cha uwaziri. Alivyokiacha akampa Dr. Samia miaka 10. Dr. Samia amekaa miaka 10 kwenye cheo cha waziri. Leo hangaike na nini? Kwa huu wa Tanzania ambao amewapigania. Leo Dr. Samia akahamia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka mingapi anaongoza wizara ile, wizara ya Muungano Mazingira? Miaka hiyo yote au ahangaike kutafuta kuwaua Watanzania wa nini? Ametoka hapo amekuwa naibu spika wa bunge la katiba, kutaka Watanzania wapate katiba mpya. Chadema wakatoka mule ndani kwa kiburi na jeuri. Hii mikakati yao ya kijinga hii, sijui mlete rais ndio shahidi wangu. Hivi hivi mambo ya kijinga haya. Amekuwa makamu wa rais. Leo aje awaue Watanzania wa nini? Angekuwa anataka hayo basi angeweka 4R za nini? Amewaita. Yeye ndio ameenda kumchomoa Tundu Lissu Ubelgiji, kama unakumbukumbu nzuri. Akasema njooni, mimi ni mstahimilivu, njooni tuzungumze, njooni tuzungumze. 4R hizi hapa. Godbless Lema alikimbia kwenda kuchukua hela za wazungu, sio asylum seeker hiyo nimewambia. Sio kwamba alifukuzwa na mtu. Alienda yeye mwenyewe kutafuta hela za wazungu Godbless Lema, akakimbiza familia yake. Iko Canada paka leo. Nyumbani kwa Joseph Steven hapa. Leo huyo mtu Dr. Samia akamwambia njoo nchini kwetu tujenge nchi yetu. Hamteke wa nini?
Hicho kinani kiko huko kilikula hela sijui walikisingizia wenzake kiwenje kile. Walisema kimekula hela paka na mtoto sijui wa rais kile. Wakiteke cha nini kile? Mama wa watu hahangaike na nini? Unajua watu hawa ndio maana serikali leo wanaiwapa hela nyingi hao watu kwa ajili ya kuongea mambo ya kijinga, kumsabotage rais. Ndio maana mimi nasema hivi mtu amejenga SGR mpaka imefika Morogoro tunateleza. Hawe wa Tanzania wa nini? Bwawa limejengwa, hawe wa Tanzania wa nini? Leo baadaye aka kajamaa aka kamekuwa kenezi ka taifa aka, ambako kwao walikuwa na kasingizia. Baadaye kameenda kuwa kabarozi aka. Baadaye kumsifia huyu mtu ameona ile kazi hapa, kazi hapa, kazi tu. Hapo kazi iendelee. Kuna shida, kuna watu wanalia. Akaja na kitu kinaitwa kazi na utu, tunasonga mbele. Baadaye kumsifia mtu kama huyu ambaye amejenga bwawa la megawatts 2115 na ambaye anataka Tanzania tuwe na umeme wa megawatts 8000. Kigongo Busisi imeisha kwenda nyumbani kwa John Pombe Magufuli. Leo tunaweza tukaenda kule. Tunaweza kwenda nyumbani kwa John Pombe tunakatiza tu sekunde moja. Lakini miradi mikubwa ya serikali imeisha. Mtu kama huyu baadaye kumsifia, nenda pale Tanga waulize, walikuwa na shida na maji. Nenda mradi mkubwa wa Same na Tanga pale, ule mradi mkubwa wa maji umekamilika. Nenda Kigoma huko. Mtu kama huyu ndiye tena anataka kutua. Unajua vitu vya ajabu sana. Lakini mwisho wa siku nawaambia waandishi wa habari, mwendeni mkapublish kwenye taifa hili, waambieni kwamba kitabu cha Dr. Slaa, na wamuombe Dr. Slaa vitoe vitabu aviuze. Kwa sababu amevitoa aliviweka library. Aviuze hivi vitabu, vieleze Watanzania kwamba Chadema ndio ilipanga mkakati wa kuteka watu maarufu na viongozi wenzake. Na ndio maana kila tukio Chadema wapo. Leo amepotea nani, walianza mdogo mdogo, kapotea Ali Kibao. Alikuwa mkuu wa Red Brigade hii inayotajwa humu, ilikuwa inateka watu. Twende tuzungumze taifa letu. Watu wanataka kuleta sabotaging, kumdanganya, kusingizia rais, lakini lastly leo wamefanya nini? Wamemdanganya mtoto mdogo sana. Ngoja nikwambie na wakumbusha, wamemdanganya mtoto mdogo sana, Mdude. Kwa sababu vijana wadogo wasiingie kwenye mkumbo huo akina Mange Kimambi. Wao wako nje ya nchi. Mnadanganywa, afu wanawateka wao Chadema. Afu wanawapoteza wao Chadema kwa sababu wao wananuka damu. Yule yule Heche ananuka damu. Believe it or not. Mtakataa, mimi nawaambieni. Huyo mhaini ananuka damu. Na ndio all the time anahubiri mambo ya kijinga. Na ndio maana hawatafanikiwa. Mungu huyu Mungu ni wa wote. Niwaambieni, huyu Mungu ni wa wote. Huyu Mungu sio sijui wa nani, wa uongo uongo. Na ndio maana walikuja na mkakati eti wanaombea watu novena. Hivi novena ni ya kuombea watu wafe? Mambo ya kijinga kabisa. Wanahusianisha Mwenyezi Mungu na mambo ya kijinga kabisa. Wanaombea watu wafe, watu wapotee, si watu wafanye nini. Sasa hivi ngoja niwaambie, kila mtu sasa hivi akitaka kujifunza mahubiri anajifunzia kwa Dr. Samia. Mtu akitaka kujifunza kunini, kufanya nini, kuombea sijui kutabiri. Yaani kuna kachungaji tu kanaibuka hata akajulikani sijui kametokea sijui wapi, sijui Kigoma, sijui kametokea Mbeya. Eti kanataka tu kajifunze kutabiri, kanamtabiria Dr. Samia. Sijui kingine kanajifunza tu kutukana, kanamtukana Dr. Samia. Kama kale ka malaya kale Chodango. Kanajifunza kutukana, kameanza kumtukana Dr. Samia. Rais wa nchi. Sisi tutamlinda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Hatuwezi kukubali wishi za wachache mitandaoni kumtukana rais wa nchi hata kidogo, hata kidogo. Mimi nawaambieni. Na ndio maana leo nimekuja na kitabu hiki ili waandishi mkitoka mrifae na mkiweke wananchi wakione kwamba Dr. Slaa ambaye ameshawahi kuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu, padri, na ameshakuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, amekuwa katibu mkuu wa Chadema Taifa, mbunge wa Chadema, na ameshawahi kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia Chadema. Ameandika humu, chama cha siasa ambacho mnataka kuchukua dola hamwezi kutengeneza mikakati ya kuteka watu wenu na kuwaua. Asanteni sana kwa kunisikiliza.